Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, kama nilivyokuahidi siku ya jana kwamba kila update ambayo itakayoendelea hapa Madrasati Swiratwa Mustaqima basi nitakuwa na kufikishia kwa wakati. Huu ndio muda ambao wanaandaa maandalizi yaliyokuwa bora kabisa, maandalizi ambayo usiku wa hapa atasifiwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyoona bado maandalizi yanaendelea, watu wanazidi kupamba na imani zaidi patapambika na kuwa pazuri zaidi. Mimi nikusi usiache kushare, kusubscribe Swiratwa Online TV. Tulizungumza na mmoja wa Shekhe Ramadhani anaye akatuhusia kwamba wapo wageni, katika miongoni mwa wageni basi tupo naye ambaye naye atajieleza katoka wapi na jina lake nani na kwa nini yupo katika viwanja hivi. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehe wangu, Kwa jina naitwa Swaleh bin Chande, ni mkazi wa Dar es Salaam, na tokea jana nipo hapa Mpendae kwa ajili ya maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kwa majina?
Katika safari hii sisi tumekuja na madrasa na ni mmoja kati ya viongozi wakubwa sana katika madrasa hii ya Thanawi Madrasa kutoka Buza, Dar es Salaam. Sisi tumekuja hapa kwa lengo kubwa kama nilivyokuambia kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana tupo hapa.
Labda mnatuahidi nini sisi ambao hatujawahi kuwaona?
Tutegemee vitu vizuri, kwa sababu anaposifiwa Mtume kunakuwa na vitu vizuri. Kuna malaika wengi wazuri wanakuja kwa lengo na lao kumsifu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo niwaambie ambao hawatufahamu sisi wangekuwepo kwa siku ya jana, kwa sababu jana ndo tulianza makaribisho yetu. Hivyo wangekuwepo jana wangeona mambo mazuri ambayo yaliyofanyika hapa Swiratwa Mpendae. Bwana.
Labda niulize swali kutoka kwako Shekhe. Kuna watu wanasema maulidi ni bid'a. Wanasema kwamba si halali, sijui, yani wanapindisha pindisha. Hii kwako ipoje?
Kwangu mimi kwa swala hili la kusema maulidi bidaa, ili kwangu mimi halijakaa sawa. Hata ukiangalia viongozi wetu wakubwa, umeona wanafanya haya mambo. Kwa hata sisi pia tumerisishwa na viongozi wetu wakubwa. Umeona sitaki kulifafanua sana kwa sababu wapo ambao wenye kulifafanua zaidi na limeshafafanuliwa zaidi hili swala. Hivyo mimi nikiwa kama mdogo sina haja ya kulifafanua zaidi kwa sababu viongozi wakubwa wa nchi hii washalifafanua na haya majambo wanayafanya.
Labda nikuulize swali la kizushi. Kwa nini tunamswalia Mtume?
Lengo la kumswalia Mtume linajulikana shekhe. Lilianzia enzi za mababu na mababu. Hata mitume ambayo iliyoanza walimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sembuse sisi tunaendelea kumswalia na tutamswalia, na sisi tumekuja Swiratwa Mpendae kuja kumswalia Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Wito wako katika jamii?
Mimi niseme kwamba majambo haya yaendelezwe. Majambo haya yaendelezwe. Lengo kubwa ni kumswalia yeye, kwa sababu yeye ndiye atakayekuja kututetea sisi. Sasa sisi tusipomswalia, nafikiri sijui, lakini sisi tuendelee kumswalia. Na niseme kitu kimoja, mimi tokea jana nimefika hapa Zanzibar, ili eneo wanaliita Mpendae, Jang'ombe hapa Mpendae. Kwa kweli tokea nilivyofika hapa, kwanza niwashukuru sana wageni wangu, wenyeji wangu walionipokea, wako vyema. Yani wako vyema. Yani lile lengo langu haswa la kufika hapa la kuja kumswalia, naona sasa ndio lipo katika kukamilika. Leo tunaendelea na maulidi, na wasiotufahamu basi wasogee waje kutufahamu sisi Thanawi Madrasa. Tupo hapa Mpendae Swiratwa.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, mimi ni kusii tu bana, usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Mengi tumeyapata kuyajua kutoka kwa shekhe kiongozi wa Madrasa Thanawi kutoka pale Buza, Dar es Salaam. Nyinyi mnaosema kwamba maulidi bida, Tunakataa. Tunakataa. Tutamsifu Mtume, tunasema sisi na Mtume, Mtume na sisi. Inshallah tuzidi kuwa pamoja tuweze kuyapata yaliyokuwa bora. Ni mimi host wako Sheikh Ramadhani.